Shoga yangu.
Niambie shoga.
Habari ya wewe ndugu yangu?
Salama kwema.
Kwema, habari zako nyumbani?
Njema.
Hongera kwa kuolewa shoga yangu. Na pole kwa matatizo ulikuwa nayo. Vipi shemu katulia?
Shoga yangu.
Hmm?
Hiyo hongera kunijoki shoga yangu. Yaani ni bora ukaniulizia matatizo nilionayo nikakuhadisia kuliko kunipa hongera shoga yangu. Yaani wewe leo hii wakunipa hongera wakati ushajua nini kinachonisumbua kwenye familia yangu shoga yangu.
Yaani shoga yangu wengine anasema kuolewa mwenzangu ni bahati, umebahatika ndio.
Mwenzangu, hiyo bahati ya kuolewa nimebahatika mimi.
Eh.
Hiyo bahati ya kukaa na mume nimeipata mimi. Hiyo shida ya kukaa na mume nimeiona mimi. Nilikuwa naipapalikia hiyo ndoa kiasi kwamba mpaka akili ilinihama. Nilijua nimepata zali la mentali, kumbe nimepatikana shoga yangu.
Ah. Mhm.
Yaani kilichonifanya, kilichonikuta kwenye familia hii, kwenye ndoa hii yamenishinda.
Mungu wangu. Hmm?
Shogangu mwanaume hanijali, shogangu mwanaume kaniachisha kazi, shogangu mwanaume ananiona mimi kama vile sio mtu.
Mwe mnakoma.
Shogangu ukikuta simu yake nakwambia, yani ukiishika tu hivi, wewe mwenyewe roho inahama.
Eh. We, taka kutoa roho mtoto wa watu.
Yaani hata raha ya ndoa sijui.
Ai, kumbe
Hapa nanenepea shida tu nione hivi hivi ndo mwili wangu, nashukuru Mungu.
ndo kama ule unene wa andazi leo jamii ukibonyeza hivi nalia fyo, ndani hamna kitu.
Ndo mimi mwenzangu nipo kama nilivyo hapa unaponikuta nina wiki ya pili, sijui maji ya kuoga yale yale masafi yakoje, nachota maji ya mitaro shoga yangu ndo nioge.
We. Nilikwambia
Hey, hey. Hivi wewe unanijua mimi?
Kashakuja tena kivuruge.
naambia za hapo sasa.
Wewe unanijua mimi?
Shemu. Shemu vipi shemu?
Huu ni nani hapa?
Ah, huyu shoga yangu, naambia shemeji yangu.
Sasa sikiliza. Usijichekeshe. Usijichekeshe. Huyu ni mke wangu.
Ndiyo shemeji yangu, hata mimi najua shemeji.
Nishamtolea mali. Sawa?
Ndio.
Masuala kutoka huko umeshindwa kuolewa, umekosa bahati, unakuja kumlagai mke wangu. Sasa nakwambia hichi, huyu ni mke wangu.
Wewe
Sawa?
naomba
Hatujaongea lolote.
Atakuwa usijibu, mnapotoshana.
usiongee maneno ya ajabu.
Oho, mimi si kaka yako.
Kupoteshana nini? Kwani wewe ndio unaniweka vizuri hapa nisimwadishie shoga yangu?
Nakwambiaje? Mimi sasa sikiliza.
Eh.
Wewe si umekuja umechanganya, umekuja kwenye himaya zangu.
Eh, shemeji.
Mimi usiniite shemeji sasa. Umejikanyaga. Yaani wewe wanakwambia umecheza disco la Kimasai.
Ah.
Sawa? Mimi ndio utajua MSEBIA ni nani, mtoto wa Kinyakyusa, sawa? Huyu ni mke wangu. Sijamuokota tu barabarani.
Shoga yangu.
Sasa shemeji, kama unajua ni mkeo, kwani usimtunze, umweke ndani
Nimechoma. Eh? Ah, kwa wewe ndo unamtunza, sawa? Wewe si unamtunza.
soki hivyo.
Subiri, unamtunza?
Wewe mwanamume huambiliki.
Subiri nikuchukulie.
Unataka uniulie shosti wangu hapa habari za matanga, si habari za msiba utaziweza mie?
Nakwambia. Wewe si unamjua zaidi huyu? Sasa nikwambieje? Wewe kwanza leo usitaki kazi, hakuna kazi ndani.
Kwani kwanzia hapo uliniruhusu kuhusu kazi?
Kazi ipo sasa hivi.
Sema tu unanifanya kama msukule wako na
Sema na bosi kasema naongeza
Nisikilize.
umenipanga
Sasa
mshahara.
nafuatilia prosesi zote za kuachana.
wewe kwa jinsi mpumbavu unaanza
Sio
Mimi sio
kunitukana.
mpumbavu, huyu ni
Sasa
mpumbavu.
akili zake timamu.
wewe nisubiri nikuchukulie kadi.
Mimi sitakuwaje mpumbavu? Anaongeza mshahara, umeshinda kukaa na mkeo.
Nasema nisubiri.
Ha, mwanamume gani?
Hii mnaharibu ndoa za watu.
Wewe sasa ndo nini kumshikia hilo gongo?
Pumbavu.
Kumshikia hilo gongo nini?
Wewe.
Kwani uongo?
Nakwambiaje? Na nitaua mtu.
Umuue nani? Anza kujiua mwenyewe na familia yako, sio mimi.
Na nitaua mtu. Nisikilize mama Nani, sikiliza mama nani. Wewe ni mke wangu.
Sio mke wako. Mimi sio mke wako.
Napoona mtu anakuja kwa kurubuni, lazima niumie.
Sikia nikwambie, sikia nikwambie. Hilo gongo ulilolishika, hilo gongo ulilolishika, siku moja litakuja kukurudia mwenye kutokana na taratibu zako huzijui.
Kule mambo ya kuongea ndani. Na ningempasua. Subutu, subutu. Sasa sikia.
Na nimegairi hata kwenda sokoni kwenyewe kwa sababu ya upumbavu wako.
Twende ndani. Ndani.
Huli na sikupikii.
Unasemaje? Wewe ni mke wangu tu.
Mimi sio mke wako na sina mwanaume pumbavu kama wewe.
Nakwambia.
Mwanaume vipi unajitambua wewe?
Ndio unaitambua sasa.
Yaani kabisa hata kazi nitakuja kukuweka ndani kufanyia kile unachokitaka kwa kazi gani?
I see. Nakwambiaje? Bahati yako. Wewe utanitambua ndani. Au uendi kazini, hakuna kitu chochote utakachokifanya. Ndio utajua mimi ni nani. Mimi mumeo. Sijakokota tu barabarani. Nimetoa mali. Wazazi wako walichukua mali zangu. Si wangekataa? Oho, wakaniambia wewe utoe milioni 1 kitenge cha mama, si blanketi nilitoa. Sasa leo hii unaniletea, utanitambua huko kwa ndani.